Mambo vipi wapenzi watazamaji wa KAJOS TV, langu jina naitwa Bin Angalia Majiaga na nyuma ya kamera niko naye Kim Sam. Leo hii tumepata bahati ya kumtembelea dada unayemuona hapo kwenye screen yako, na kama ni mara yako ya kwanza kutembelea KAJOS TV, usikose kusubscribe, like, share na kucomment ili uwe wa kwanza kupata updates zetu. Dada, mambo vipi?
Poa.
Unaendeleaje?
Salama.
Pole na kazi.
Asante, nishapoa.
Na kuona uko kwenye chereani.
Nipo kwenye chereani.
Inaonekana wewe ni mtaalamu sana eh?
Ya, mimi ni mtaalamu sana kwenye.
Wapenzi watazamaji wa KAJOS TV wangependa kukufahamu kwa majina. Unaitwa nani?
Naitwa Blandina.
Blandina.
Yeah.
Kwa nini Blandina?
Blandina tu ndo wazazi wangu walinipanga hiyo.
Hongera sana kwa kuwa na jina nzuri.
Asante.
Maana inafanana na wewe. Blandina, tungependa kufahamu una miaka mingapi kwenye hii kazi?
Sasa na miaka 3 kwenye kazi.
Miaka 3. Hongera sana.
Asante.
Una uzoefu gani na hii kazi mama?
Nina uzoefu tu, yani nina muda wa miaka 3 saizi toka 2023. Yani nina uzoefu kabisa kwenye kazi.
Na mtindo gani ambao ukipewa hata kama umeamka kwenye usingizi huo una uwezo ukautengeneza na kuutendea haki vizuri inavyotakiwa? Ni mtindo gani huo?
Mitindo ipo nyingi tu, kuna hizi gauni za mwendo kasi, kuna hizi sketi za wanawake hata pande 6, pande 8, zote ni rahisi sana kwangu. Nikiamka tu usingizini ni rahisi sana kuvitumika.
Wapenzi watazamaji wa KAJOS TV, hapa tupo na dada Blandina ambaye ni mwanamke ambaye anajituma sana kwa kufanya kazi ya chereani. Tunaendelea kupiga naye mastori 1 2 3 ili nyinyi wanawake ambao hamjitumi katika kazi ya mikono muige kwa kupitia huyu dada. Dada, tungependa kufahamu changamoto ambazo huwa unazipitia katika kazi yako hiyo.
Changamoto. Samani, changamoto zipo nyingi. Yaani kuna muda fulani unaweza ukapewa kazi. Sasa wanakuambia hii nguo nataka kuivaa kesho asubuhi na wameileta jioni. Ikifika kesho asubuhi hujaimaliza, unatokea changamoto kubwa. Mteja anakuletea fujo kiasi kwamba anakuharibia hadi jina.
Na ikitokea amekuletea fujo, ni kauli gani ambayo huwa unatumia ili akuelewe na unaona anakuelewa?
Kauli ambayo huwa natumia ni kumwambia tu unisamee, sijatarajia kama itatokea hivi. Namwambia tu kabisa unisamee sana mteja. Yaani sikupenda sana kukukosea.
Haujawahi kupigana na mteja labda?
Sijawahi.
Kwa nini?
Wasipendi vurugu kabisa.
Ikitokea mteja na ukorofisha kwenye malipo, unachukua hatua gani?
Yaani nakaa kimya tu.
Unakubali aishi?
Akinikorofisha hizo akitaka nguo yake niilipe, ni lazima niilipe. Maana hiyo ni changamoto kubwa ambayo sisi tunaipata sana kwenye kazi.
Ungependa kuwashauri nini hawa wanawake ambao hawajitumi katika kazi ya mikono? Unaweza ukawapa ushauri gani?
Ushauri ambao mimi naweza nikawapa, inatokea wanawake tujiamini, wanawake tunaweza. Tunatakiwa tufanye kazi ya mikono ili tusiwe hata tunawategemea wanaume. Maana kuna wanaume wengine wanadhani ya kuwa bila wao sisi hatuwezi. Bila wao sisi hatuwezi tukavaa, tukapendeza. Kumbe na sisi tunaweza tukafanya kazi ya mikono yetu na tukapata hata hela.
Blandina, wewe ni mwanamke mzuri sana kimuonekano. Tungependa kufahamu, maana kuna watu ambao wanakutazama sana. Umeolewa?
Hamna, sijaolewa.
Hujaolewa? Una mchumba?
Ya, ninaye.
Hongera kwa na mchumba.
Asante.
Familia inamfahamu?
Inamfahamu.
Je, ikitokea kuna mvulana ambaye amekuja na hela zake cash pap, anahitaji kukuoa, itakuwaje?
Nishakuwa na mchumba tayari.
Sasa yeye ana keshi.
Hata hiyo kesha, anaweza akawa na keshi na simpendi.
Lakini anaweza akashawishi labda familia, na familia ikakubaliana na yeye. Yule mchumba wako hawampendi. Unaweza ukachukua maamuzi gani?
Hapo sasa. Kwenye mambo kama hayo, yani hayo ni masuala yangu, masuala ya ndoa kabisa yanahusiana na mimi mwenye ndoa. Sitaki kwenda kwenye ndoa na sipendi huyo mvulana ambaye naenda kwenye ndoa naye.
Na ina maana unaamini katika mapenzi?
Ya, naamini.
Yana raha yake, si ndio?
Hongera, hongera. Neno la mwisho kwa watazamaji wako ambao wanakutazama KAJOS TV.
Neno la mwisho ni kusema nashukuru sana kwa kunitazama. Nashukuru sana pia kwa kuendelea kunitazama na kutazama TV. Niseme asante sana.
Wapenzi watazamaji wa KAJOS TV, tulikuwa naye dada Blandine na tunaendelea kufanya kazi chapu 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 chapu. Usikose kusubscribe, like, share na kucomment ili wa kwanza kupata updates zetu. Ciao.